Uongozi wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Temeke umefanya semina maalum kwa viongozi wa UVCCM jimbo la Temeke iliyohusisha viongozi wa matawi na kata za jimbo hilo. Mafunzo hayo ya uongozi na itikadi ya Chama cha Mapinduzi yamehudhuriwa na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kupitia kundi la vijana Ramadhani Mlao aliyekuwa mgeni rasmi wa semina hiyo. Akizungumza kwenye semina hiyo, Ramadhani Mlao amesema vijana wa CCM wasipokuwa madhubuti watakiumbisha chama na chama kikiumba nchi itayumba pia, hivyo lazima wajue wana deni kubwa la kuwajibika kwa Watanzania.
Tusipokuwa vijana madhubuti, tutakiumbisha chama, na chama kikiumba maana yake na nchi yetu itayumba. Ni lazima tujue kwamba tunalo deni la kuhakikisha kwamba chama chetu kinaendelea kupata heshima ya kuaminika na Watanzania. Umoja wa Vijana wa CCM tunalo jukumu la kukisaidia chama kwenda kwenye maeneo ambayo chama hiki kimewapa watu dhamana kuongoza wananchi. Tuliowapa dhamana hii ya kuwaongoza wananchi, wanafanya wanalotakiwa kuwafanyia wananchi. Haiwezekani tunawapa watu dhamana, tunawaacha, tunasubiri miaka 5 ya uchaguzi. Tunakidumaza chama, tunakifanya chama kinachukiwa kwa sababu ya uzembe wa watu wachache ambao hawatekelezi majukumu yao, na sisi tunashindwa kuwasimamia. Tumesema Temeke tuna mitaa 142, yote inaongozwa na CCM. Tunapita kuwakagua. Imani walioonyesha watu huko kwenye mitaa ni kubwa kwa CCM. Tukumbuke tunapokwenda kwenye uchaguzi, sisi wananchi wanayo ya kutuuliza, kwa sababu 100% ndio tuko sisi. Ni lazima tuwe na bahasha mkononi ya kwenda kuwaambia tulikuja katika miaka 5, tulisema tutafanya haya, na katika haya tuliyosema 10 tumefanya 9, bado moja, tupeni tufanye mengine. Na inayokwenda kuomba kura ni CCM, sio mtu, kwa sababu hakuna mgombea binafsi. Mgombea lazima awe na chama. Watu wanaiamini CCM, lakini tunayempeleka anakubalika na watu, anafanya mambo ya watu. Kuwa CCM peke yake haitoshi. Wewe ni kiongozi kwenye mtaa wako, uziki, ushiriki kwenye shughuli za watu, huna heshima na watu, mlevi wa kupindukia, huna thamani mbele za watu, lakini chama kikupitisha wewe kwa sababu ya CCM tu? Hapana. Ni lazima vijana tubebe jukumu la kufanya research kwenye mtaa huu, nani tukimsimamisha hawezi kutupa ugumu wa kusemea chama. Mkumbuke sisi vijana ndio Mungu akitujalia uhai na umri mrefu, bado tuna safari na chama hiki, bado tunatamani kuwa viongozi kwenye chama hiki. Ni lazima jambo la kwanza tulilonalo vijana ni kukijengea heshima chama ili na sisi tupate heshima. Tuko hapa leo kwenye ukumbi huu wa chuo cha serikali, si jambo rahisi. Tuko hapa ni kwa sababu chama chetu ndio kimepewa dhamana ya kuongoza dola. Kesho tukiondoka tutatafuta pa kufanya kama ambavyo wenzetu wanatafuta pa kufanya. Kwa nini tusilinde hadhi na heshima ya chama hiki kwa wivu mkubwa? Jukumu hilo ni la kwetu sisi vijana, kwa sababu sisi ndio askari wa chama hiki. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Na Watanzania wanajua kazi anayofanya Mama Samia. Lakini Waswahili wanasema ukimwona adui yako anakushangilia Basi ujue umeanza kuharibikiwa. Ukimwona adui anakushangilia ujue umeanza kuharibikiwa. Mama Samia anatekeleza ilani na anafanya mambo makubwa ambayo Watanzania wanayapenda na kuyafurahia. Hatupaswi kumuunga mkono kwa maneno, lazima tufanye vitendo vinavyoashiria tunakubaliana na kazi kubwa na nzuri anayofanya kwa maslahi mapana ya taifa hili. Sisi tunayo ya kuwaeleza Watanzania kwa sababu tunayo ilani tunayoitekeleza. Wenzetu hawana ya kuwaeleza Watanzania kwa sababu hawana dhamana, hakuna wanachotekeleza. Wajibu wao na jambo lao lilobaki nalo ni matusi na kubeza tu na kupinga kila kizuri kinachofanywa.
Pamoja na semina hiyo, Ramadhan Mlao aliweza kupata wasaha wa kuzindua mashina mawili katika tawi la Keko Juu kwa kuzindua mawe ya msingi na kupandisha bendera za CCM kwenye mashina hayo. Uzinduzi huo uliambatana na matembezi ya vikundi mbalimbali ikiwemo bodaboda, mafundi seremala na vijana wa CCM walioambatana na jopo la viongozi lililoongozwa na Mlao, mgeni rasmi, pamoja na Nasra Mohamed ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM Dar es Salaam pamoja na viongozi mbalimbali. Imeandaliwa na Hilali Daudi, naitwa Nambawala. Kwa update zaidi, nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Shoprite.